Naitwa Dr. Kuzema Kandai, ni daktari bingwa bobezi wa moyo, kuzibua mishipa za moyo na kubadilisha valve za moyo, ni mlango za moyo kutoka Taasisi ya Jakaya Kikwete hapo mjini Dar es Salaam. Leo tunawaletea kwamba kuna kesi tuliyofanya leo na kesi ambapo tunaita ni complex case au ni kesi ambapo ya kubadilisha valve kwa nje ya mishipa mdogo na bila kufungua kifua, ambapo zamani wagonjwa walikuwa wanafunguliwa kifua, inaitwa open heart na kubadilisha valve. Lakini teknolojia jinsi inavyoenda kisasa, tunaona kwamba sasa hivi tunaweza kubadilishia valve ambapo mgonjwa akikuja na so valve hiyo inaitwa aortic valve, ambapo jinsi umri inapoenda hii valve inatakiwa inapata calcium au inaathirika na umri tunayosema, na mlango yake inafungwa inakuwa ndogo, ambapo inapitisha damu kwenye mishipa kubwa ya mwili. So inachotokea ni kwamba mgonjwa anapata dalili kama kifua kuuma, anapata kizunguzungu au pumzi kubanwa. Sasa hawa wagonjwa wakikuja kwetu kwenye taasisi wetu wanafanyiwa vipimo ya awali ya kwanza, ambapo wanagunduliwa kwamba wana shida ya valve. Tunawaambia tunawashauria kwamba inategemea na umri wa mgonjwa, ambapo mgonjwa yoyote ambapo yuko zaidi ya miaka 75 huwa anaweza kufaidika na hii procedure ambapo ni ya kisasa na ambapo mgonjwa akifanyiwa anaondoka siku ya tatu yake au siku ya pili yake nyumbani anatembea, ukilinganisha na ile procedure ambapo mgonjwa anafunguliwa kifua na anakaa ICU kwa siku 5 and then anatolewa, bado yuko hospitali hata kama siku 10. So hii ni procedure ya kisasa inaitwa TAVI, kwa jina kirefu inaitwa Transcatheter Aortic Valve Replacement. Kuna aina za valve replacement pia zinaitwa mitral valve. So kwenye moyo tuna mlango nne, kunaitwa mitral, aortic, tricuspid na pulmonary. Hizo ni valves ambapo tunasema damu inazunguka kwenye moyo na kupitia nje hizi. Moja hizo valves zingine nje ya nchi yetu zinabadilishwa pia zile zingine, lakini sisi tumeanza awamu ya kwanza kubadilisha hizi valve ambapo inaitwa TAVI, aortic valve. Hiyo procedure tunasaidiwa na wenzetu, lakini pia hii procedure isingefanikiwa bila ya support ya serikali wetu, sababu hii procedure bei yake sasa hivi inaenda milioni 80 na wagonjwa wetu wa Tanzania, na hii procedure haipo kwenye bima ya afya, ina maana wagonjwa wachangie hiyo hela. Lakini tunashukuru sana serikali yetu wa awamu wa sita chini ya uongozi wetu wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wanachangiwa hela na serikali ili wanaweza kufanyiwa hiyo procedure, na huyo mgonjwa wetu wa leo pia alichangiwa na wale watatu pia walichangiwa, na ili mgonjwa apate nafuu na hii procedure ikafanyiwe kwenye nchi yetu wenyewe hapo kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute. So procedure tumeanza sasa. Hii procedure ni ya nne. Nilipelekwa na JKCI kusoma hii procedure India, nimefanya nne kule, so hii ni procedure nane kwangu, lakini bado nahitaji hao wasaidizi ili tufanikiwe kama procedure 15 hivi, ili sisi tuendelee peke yetu na hatuhitaji wenzetu wakuja wakutusaidie. Hiyo procedure inafanyikaje? So ni hatua kubwa kwa taasisi. Au sasa hivi hii cath lab yetu ambapo tunasema chumba cha operation ya kuzibua mishipa ina kamera, ambapo ile kamera unaweza kurekodi na unaweza kurusha popote duniani hii kesi, na tumefanikiwa hivyo kwamba tumeinstall hizo kamera, na leo madaktari ambapo sio wabingwa wa moyo, lakini madaktari wa Tanzania bara wameangalia hiyo kesi kwa kupitia Zoom na wameelewa jinsi tunafanya. Pamoja na hii kesi ilikuwa complex, au pia tumezibua mishipa ambapo ili block, so tukaanza kuzibua mishipa kwanza, tukaweka kitu inaitwa stent. Baada ya kuzibua mishipa ndio tukaenda kuweka valve. Kuna picha ambapo tutawaonesha hapo kwamba tulichofanya, na mtaona kwamba jinsi mgonjwa alitibiwa hapo hapo Tanzania Dar es Salaam kwenye hii taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Asante.